Jua Sabato, kupumzika Sabato, kama Yesu hajapata nafasi kwa roho yako, wewe bado uko na shida zako. Sio Sabato iko na shida, ni wewe uliye na shida. Mnanielewa? Kwa sababu hata hao walipomuua Yesu na ni wa Sabato, walipomuua Yesu hakubadilisha Sabato yake. Hata Paulo aliendelea kupumzika Sabato, na Sabato itakuwa, kwa sababu Sabato haina makosa. Ni wale ambao wameingia wameishika ndio wako na shida. Kwa hivyo jambo la kwanza, Sabato ni ishara ya Mungu. Mambo matatu yanayopatikana katika muhuri ni jina la mwenye muhuri, ni ofisi ya mwenye muhuri, ni eneo ya mwenye muhuri. The name, the office and the territory. Kwa hivyo kama ninakuwekea muhuri katika barua nimeandika ili ijulikane imetoka kwangu, utaona ya kwamba Munene Mwangi, pastor wa Temple of Praise. Kwa hivyo mambo matatu: jina, ofisi yake ni pastor wa kanisa hili. Amri ya Mungu ya nne peke yake ndiyo iko na hayo mambo matatu, ya kwamba Mungu wa mbinguni aliumba, kazi yake ni uumbaji, mbingu na nchi na maji na vyote vilivyomo. Ndio unaona sasa Sabato ina uhusiano na muhuri. Lakini huu muhuri unapokuja kuwekwa, muhuri umesimamia mambo mawili. Muhuri unasimamia ile, unaona ule unaitwa muhuri. Ukienda kwa ofisi unaweza ambia mtu, hebu nipatie hiyo muhuri, akupatie kifaa. Hicho kifaa ni muhuri, lakini pia kikigonga hivi kinaacha mark. Hiyo mark imebaki, ndio muhuri Mungu anaweka watu wa Mungu.